مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة. مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatan wa salaman ala Mustafa fi mabda'i kulli amrin wa muntaha. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Ndugu mpendwa, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani unachukua mfano mkubwa sana katika nyoyo za waumini kama msimu mkubwa sana, msimu ambao huunga uzao wao na ukatia nguvu uhusiano wao na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi kama huu vile vile hufanya upya imani ya mtu, to renew, tajdid, hufanya upya tena imani ya mtu, na vile vile ni mwezi ambayo wenyewe waumini hufurahikia kwa ujio wake. Huona katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna zama, kuna wakati, kuna sehemu ambayo huwapunguzia au huwapumzisha kutokamana na uzito wa madhambi waliokuwa wameyafanya katika miezi zilizokuwa zimepita. Vile vile wakati kama huu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hufuta mbali zile chafu za madhambi ambazo zilikuwa zimechumwa katika miezi na nyakati zilizopita. Hivyo basi mioyo na nafsi za waumini huwa zinapata pambo, zinapata hali mzuri za kuweza kukithirisha ibada kutokamana na hisia wanaoipata kutokamana na hii msimu mkubwa ambayo yawazindua na kuwainusha kutokamana na usingizi wa ghafla waliokuwa nayo. Katika mwezi huu ambao ni mwezi unaotufungulia mlango wa mubadara na kufanya mema katika njia za kheri na kufuata njia za kufaulu, fatuba lahum, basi ni furaha kubwa kwa wale wenye kuupokea na kufurahikia, kwa wale wanaofurahikia kwa ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hawafurahiki kwa jambo lingine lolote, wanafurahika huku wakitarajia wataingia katika wale aliyowazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume atueleza mwenye kufunga Ramadhani imanan wahtisaban, na ilhali ya kutarajia malipo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa madhambi alokuwa ameyachuma mwanzo. Kwa hivyo wanadamu na waumini wenye sifa hii wanapopambana na msimu kama huu humshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewapa tunu na zawadi ya kufika na kuiona mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akawaandikia wawe ni miongoni mwa wale watakaokuwa ni wafungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi huu ni mwezi ambao kwamba wao wanafanya upya uhusiano wao na Mola kwa kuleta tauba, na wanavunja ahadi, wayaqta'una al-ahda bimuwasalati at-ta'a, na vile vile wanavunja ahadi zile ambazo kwamba walizokuwa wameziweka mbaya kwa kuendelea na kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inakuwa ni msimu wa kusulihisha na kukutana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kusulihisha yale ambayo kwamba waliokuwa wameyaharibu katika uhusiano wao na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awawache huru na moto wa Jahannam na azidi kuwapa tunu na msamaha wa Mola ili waweze kuingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi hongera kwao, kwa sababu wenye sifa kama hii ni wale tunaosema ulaika humul mu'minuna haqqan. Wenye sifa hii tulioeleza ndio waumini wa kweli, ndio wa kweli katika imani yao. Hebu chukueni huyu mgeni ambaye amewajilia kwenu nyinyi, ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao umeteremka na utukufu, utukufu ambao umefinika viwanja vyetu. Ukiangalia viwanja vyetu vimefinikwa na rahma. Angalieni vipi mtaweza kumkirimu mgeni kama huyu. Pelelezeni vipi mtaweza kuamiliana na mgeni kama huyu. Basi mngwana ambaye anajijua kisawasawa yeye ni mngwana ni yule ambaye kwamba anajiandaa ili kuweza kupewa nyongeza katika taa yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kukithirisha mengi ambayo yatakaomkaribisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kudumu katika funga yake ya sunna hata baada ya Ramadhani. Na kumepokewa kisa kutoka kwa wema wetu kuwa kuna baadhi ya wema waliokuwa wanakijakazi ndani ya nyumba, mtumwa wa kike. Basi wakaamua wamuuze kwa sababu moja au mbili, wakamuuza. Falamma qaruba shahru Ramadhan, ilipokaribia karibu na mwezi wa Ramadhan, yule kijakazi alouzwa katika familia nyingine akaona ile familia wanajiandaa bianwa'il at'ima, kwa vyakula sampuli sampuli, jambo ambalo pengine lilikuwa ni geni kwake. Akawauliza yule kijakazi, kwa nini mwajiandaa na vyakula na mankuli moja mbili tatu? Wakasema wale familia, nasta'iddu lisiyami Ramadhan, sisi twajiandaa kwa funga ya Ramadhan. Faqalat, akasema huyu kijakazi, wa antum la tasumuna illa Ramadhan, hivi nyinyi hamfungi isipokuwa ndani ya Ramadhani peke yake? Laqad kuntu inda qaumin, nilikuwa katika kaumu na jamii na familia, kullu zamanihim Ramadhan, wakati wao wote siku zao zote ilikuwa ni Ramadhani. Rudduni ilaihim, nirudisheni kwao, nirudisheni kwa watu ambao maisha yao sawasawa ni Ramadhani, sawasawa si Ramadhani, walikuwa katika hali ya ibada na taa, maisha yao yote ilikuwa ni Ramadhani. Naona dhiki kuishi na nyinyi. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ni wale ambao ni waumini wa kweli, ambao maisha yao itatengenezeka ndani ya Ramadhani, na baada ya Ramadhani wataishi pia kama vile walivyokuwa ndani ya Ramadhani. Na ndio ikasihi huyu kijakazi anaomba kurudishwa katika familia iliyomuuza kwa kheri na barakat alizokuwa ameziona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum. Ramadan Karim.
مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة.